Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndio.
Kadiri ambavyo uchunguzi utakuwa unaelekeza nini cha kufanya utajulishwa, lakini na wewe pia na ndugu na jamaa na marafiki, kama kuna lolote mnaweza mkawa mnalisikia huko, tushirikishane tu. Nitakuachia namba yangu ya simu hapa, endelea kutufahamisha. Unaweza ukapata taarifa ambayo inaweza kutusaidia, kwa sababu binadamu wanatembea, wana akili. Kwa hiyo ni kazi ya pamoja hii. Vyombo vinaendelea, lakini wananchi mkiwemo nyinyi wana ndugu, hasa we mkewe ambaye umeishi naye na unamfahamu vizuri, unafahamu marafiki zake, unafahamu sehemu zake za starehe, unafahamu sehemu zake za changamoto, kama ana changamoto anamshirikisha nani. Unaweza ukapata taarifa inayoweza kutusaidia. Kwa hiyo chochote ambacho unaweza ukasikia ambacho unafikiri kinaweza kutusaidia, usichelewe kutujulisha. Naamini atapatikana. Na sisi tunaamini hivyo. Kwa hiyo pole sana, pole wewe na familia, lakini serikali tunashirikiana na wewe kwa ajili ya kuhakikisha tunafuatilia jambo ambalo limekukuta kama ulivyoliripoti kwenye vyombo vya polisi. Kwa hiyo hauko peke yako.
Nashukuru.
Tumekuja kukutia moyo na kukupa pole na kukuthibitishia kwamba taarifa zako zinafanyiwa kazi.
Nashukuru.
Maana yake ni lazima tuje tukupe uthibitisho kwamba taarifa zako zipo na zinafanyiwa kazi.
Nashukuru sana.
Maana yake kuripoti ni jambo moja, lakini lazima ujue kama taarifa zangu nilivyoripoti, swala langu je, wahusika wanaotakiwa kulifanyia kazi wanafanyia kazi? Nimekuja kukuthibitishia kwamba linafanyiwa kazi.
Nashukuru.
Na tunaendelea kufuatilia kwa kushirikiana na wenzetu na kila mmoja mwenye chochote cha kutusaidia atusaidie. Pole sana.
Asante.
Nitakuachia namba ya simu hapo, tutaendelea kuwasiliana, lakini tunalifahamu swala lako na tunalifuatilia sana.
Nashukuru.
Umetoka wapi sasa hivi? Nimeona wakati nafika unatokea nje huku mtaani.
Hapo nyuma nina kibanda huwa nauza vinywaji, lakini
Una ofisi yako ya kujitafutia riziki eh? Sawa, hongera sana. Una watoto wangapi?
na mtoto mmoja
Ana miaka mingapi? Ana miaka 7 eh?
naye alikuwepo siku ya tukio.
Sawa. Alikuwepo, alishuhudia eh? Aha. Basi tumekuja kwa hilo tu mama.
Nashukuru.
Tunashukuru. Unaishi na nani hapa?
Hapa naishi na mdogo wangu na huyu binti yangu.
Hii nyumba ni ya kwenu?
Hapana.
Mmepanga. Mnaishi hapa kwa muda gani?
Mpaka sasa tuna miezi kama 4.
Kwa hiyo mmehamia sio siku nyingi eh?
Sio siku nyingi, lakini tulikuwa tunakaa Sinza hii, lakini Sinza kwa Rema.
Kabla ya hapa mlikuwa mnakaa wapi? Okay. Kwa hiyo ni wakazi wa eneo la Sinza kwa muda mrefu eh?
Ndio.
Sawa. Mume huko Mtwara anafanya kazi wapi?
Anafanya kazi Mtwara vijijini, wilaya Mtwara vijijini, kata ya Mangopachani.
Halmashauri eh?
Ndio.
Ni mtendaji wa kata.
Ndio.
Aha. Sawa. Basi asante sana.
Asante, nashukuru.
Amina, asante.
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam. Kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania 2,300,000 tu. Na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali. Vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.